Hapa kuna wakulima wa karafuu. Kwa sehemu kubwa zao letu la karafuu limekuwa likipata changamoto kwamba mashamba hayatunzwi vizuri, na sababu ya kutotunzwa vizuri mashamba ilikuwa ni kwamba mtu huna uhakika. Kuna watu wana eka shamba zile za eka, lakini ikifika wakati wa msimu serikali inachukua kuwakodisha watu wengine, jambo ambalo wakulima wale wakawa hawayatunzi. Sasa tunasema tumeshaanza na tutaendelea. Wale wote wenye mashamba yale tutawapa hati miliki yawe yao, yawe yao wao, wayatunze, wazalishe karafuu kwa wingi zaidi, na wakitangulia mbele ya haki watoto wao warithi. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuwawezesha wakulima wa karafuu, lakini ndiyo njia pekee ya kuongeza uzalishaji wa zao la karafuu katika nchi yetu. Hayo tutayafanya, tumeshayaanza, na hakuna wasiwasi kwamba Chama cha Mapinduzi kikiendelea kushika dola, hayo yote yatatimia kwa 100%. Katika hili ndugu zangu, sote ni mashahidi. Kila barabara katika nchi yetu inajengwa, iwe barabara kuu, iwe barabara za ndani. Tutaendelea kuimarisha ujenzi wa miundombinu, na nataka nichukue fursa hii nikualikeni ndugu zangu mlioko hapa na wananchi wengine mnaotusikiliza. Mwezi huu tarehe 25 tutazindua rasmi ujenzi wa airport ya Pemba na barabara ya kutoka Chake kwenda mkoani. Barabara kutoka Chake kwenda mkoani ni changamoto kubwa ambayo sasa imeshapata uvumbuzi. Tarehe 25 na mkabidhi mkandarasi aanze kazi kufanya ujenzi wa barabara hii. Uwanja wetu wa ndege wa Pemba unakuwa sasa wa kimataifa, sio uwanja wa ndege ndogo ndogo. Ndege za kutoka Ulaya zitashuka moja kwa moja Pemba. Tukifanya hivyo, maana yake tutaleta uwekezaji, tutaleta utalii, uchumi wa Pemba utapaa. Tunaomba mtupe ridhaa yenu, miaka 5 ijayo haya tuyafanye, na hatusemi kwa nadharia, tunasema kwamba tarehe 25 mwezi huu na wakabidhi wakandarasi wa airport wa uwanja wa ndege na wakabidhi wakandarasi wa barabara Chake mkoani.